Yanga wamemkabidhi timu Charles Boniface Mkwassa ambaye ataliamsha rasmi kesho kutwa Jumanne, huku Simba wao wakianza mambo siku ya Jumatano. Mkwassa ambaye yupo kwenye benchi la ufundi la Yanga atalazimika kuliamsha kwani bosi wake Luc Eymael amekwama kwao Ubelgiji kutokana na ndege kutoruhusiwa kutoka wala kuingia kwa sasa. Eymael alisema kwamba hata nikifanikiwa kutoka nje ya mipaka lazima nichukue usafiri wa kuunganisha sana mpaka nifike Dar es Salaam ambayo ni gharama kubwa. Mbali ya watani hao wa jadi, timu nyingine kama Coastal Union, Biashara, Mara United, Mbao FC, Ndanda nazo zimepanga kuanza mazoezi baada ya sikukuu ya Eid el-Fitr. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, Mkwassa alisema wamepanga kufanya vitu tofauti na mazoezi kabla ya kuanza rasmi mazoezi safari hii kwa lengo la kujiridhisha kiafya na watapambana kweli kweli uwanjani. Alisema wachezaji watapimwa afya chini ya timu yao ya madaktari na vipimo vingine ambavyo vitafanyika kwa maelekezo ya shirikisho la soka TFF, bodi ya ligi na serikali. Na mnukuu anasema maandalizi yote yamekamilika, uwanja umekwisha safishwa, kambi ipo tayari na kinachosubiriwa ni sikukuu ipite na mwongozo wa afya wa TFF, bodi na serikali. Kwa kweli ni jambo zuri, maana soka linahitaji mchezaji kutumika na kupigana kufa na kupona, na atatakiwa kutumika muda wote, hivyo kujua afya zao ni swala muhimu, alisema Mkwassa na kuthibitisha Jumanne Jaramba litaanza rasmi. Alisema kuwa wanajua kuwa ligi itakuwa ngumu kutokana na muda uliobaki na idadi ya mechi, hivyo watafanya mazoezi kwa malengo maalum. Simba inaongoza ligi kwa pointi 71 na kufuatiwa na Azam yenye pointi 54 baada ya kucheza mechi 28 kila mmoja, huku Yanga ikishika nafasi ya tatu kwa kuwa na pointi 51 katika mechi 27. Wakati Yanga ikitangaza kuanza na programu ya kupima afya, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kambi yao ipo tayari na sasa wanasubiri maelekezo ya kutoka mamlaka za juu. Alisema hoteli ya kulala na uwanja wa mazoezi umekamilika na swala moja lilobaki ni kujiridhisha katika masuala ya afya za wachezaji na wanasubiri mwongozo tu. Na mnukuu anasema programu ya mazoezi yetu itategemea jinsi ratiba itakavyopangwa. Tunataka kuangalia muda uliowekwa ndio tujue nini cha kufanya, ila tutaanza mazoezi baada ya sikukuu ya Eid al-Fitr, alisema Patrick Rweyemamu. Ligi hiyo itachezwa katika viwanja vya Taifa, Uhuru na Azam Complex na inatarajiwa kuwa na upinzani mkali huku timu zikikumbana na ratiba iliyobana sana. Taarifa zinasema kuwa kutakuwa na mapumziko ya siku mbili kwa kila baada ya mechi moja, huku timu ambazo zipo hatua ya robo fainali ya kombe la Azam zikibanwa zaidi, kwani zitalazimika kucheza kote kote ndani ya mwezi mmoja ili kumaliza kila kitu ndani ya muda uliopangwa. Mtazamaji wa KIDANISTARS, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.